Niseme tu nilifurahishwa sana na nyimbo za wasanii wetu, kwaya yetu, lakini nimeona na vijana wamenichora pale na tai ninayoipenda na miwani. Hebu uje bwana nikushike hata mkono bwana. Ujambo bwana. Kuna maiki nyingine? Ujambo bwana.
Hatujambo sio.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Wewe ni Msukuma?
Hamna mie.
Wewe ni Mnyiramba?
Mie.
Nadhani umenichora kwa sababu labda wewe Mnyiramba au Msukuma.
Hamna.
Wewe ni Mnyia?
Ndio.
Mwagona? Mwakata? Wewe ni CCM?
Hamna, mie sina chama. Ila napenda kila kiongozi na mpenda. Na ndio maana nimefanya kazi.
Ndio maana umefanya kazi hii.
Ndio.
Uone sasa, huyu si kabila langu na anasema hana chama. Sisi tukiwaga kwenye timu zile, ukiona mtu unamuuliza wewe timu gani, nyie kama mko wengi, akisema hana timu unajua yuko timu nyingine ile. Kwa hiyo unaweza ukakuta yuko chama kingine. Lakini anasema nini? Anapenda viongozi na taifa lake, ndio maana kachora, na yeye ana kipaji cha kuchora. Yeye kafanya kazi ya kipaji. Si kila mtu anaweza kuchora. Mungu kampa kipaji hicho. Si kabila langu. Na amesema hata si chama changu. Kipaji cha kuchora anacho. Mnatakaje kwamba mtu aina hiyo asitumie kipaji kupata chochote kitu ambacho Mungu kampa kipaji? Ndio hivyo mnavyotaka kusema? Haya mambo tunaongea ya kawaida, ya maisha ya kawaida. Ana kipaji cha kuchora, akamwangalia mkuu wa mkoa akaona anaweza akamchora, asimchore kwa sababu hawako kabila moja. Ndio hivyo. Haya bwana, mimi ngoja nikupe hata ya wino bwana. Mimi nimependa kazi yako. Mimi mwenyewe kuchora nilikuwa napata shida sana. Kwa hiyo unaheshimu sana kipaji mtu akipewa. Asante sana. Lete kama mlisaidiana na wenzako waone kidogo. Lakini pia kama ni unaweza si unaona bwana jamaa kaweka mpaka na mwanya. Nakushukuru sana. Asante sana. Hivi ni vipaji ambavyo vijana wetu wamepewa. Kiongozi wa kwaya yuko wapi? Niliwasikia mmeimba Tunduma, nikawa naondoka nikasema hawa waimbe na kwenye mkutano ambao tuna jukwaa. Kule tuliwasikia tu, tulikuwa kwenye magari.
ST Bongo, nyumbani kwanza.